Nikiangalia sura hizi nawaona wabunge wazuri tu, naona madiwani, naona wenye viti wa serikali, naona viongozi wa chama hapa. Hawa viongozi wetu tulionao hapa hawatoshi kukijenga chama. Acheni woga. Ukiendelea kuwa moga unaonewa. Na polisi nawaambia, serikali ijayo haitakwenda kutafuta askari kule Kongo ama Uganda. Mtaendelea kuwa askari katika serikali ya Chadema, katika serikali ya wananchi, ili tukarejeshe haki kwenye nchi hii, kwa sababu chama hiki kinasimamia misingi minne. Misingi minne. Msingi wa kwanza wa chama hiki sio Mbowe, ni chama kimejipambanua kwa vitendo kwa miaka 30, kinasimama upande wa haki. Na katika kuipigania haki tuko tayari, hata kama ni maisha yanapotea yapotee, lakini tubaki tumesimama. Tumesema ni bora tufe tumesimama kuliko tuishi tumepiga magoti. Chama hiki kimejipambanua ndani ya bunge, nje ya bunge, kwamba chama cha watu wanaotetea haki. Sisemi miongoni mwetu ni watakatifu, hapana, lakini msingi wa chama chetu ni uadilifu na haki. Pili, hiki ni chama kinachosimamia uhuru wa watu. Mfumo wa utawala wa nchi yetu leo ni mfumo wa kuwabana watu, kuanzia watendaji wa vijiji, watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, watu wanabanwabanwa tu, visheria, michango, michango, michango ya nyumba, michango ya zahanati, michango ya chakula. Nilikuwa Basuto leo. Basuto watoto 1200 wanaosoma kwenye shule tatu pale Basuto. Basuto A, Basuto B na shule nyingine jina sijui limenitoka. Watoto 1100. Kila mwaka kila mtoto anapeleka madebe 4 ya mahindi shuleni. Kila mtoto anapeleka maharage debe moja na anapeleka shilingi 28,000 za kusaga mahindi. Alafu Watanzania mnatangaziwa elimu ya nchini, elimu ya bure. Sijui mnanielewa jamani. Hawa ambao wana jukumu la kuhakikisha watoto wetu wanapata elimu, wanaosimamia shule zetu za kata, hawapeleki watoto wao shule za kata. Rais wa nchi, makamu wa rais, waziri mkuu, mawaziri wote, wabunge wote, wakuu wa mikoa wote, makatibu wakuu wote, madasi wote, madC wote, wakurugenzi wa halmashauri wote, haki ya Mungu nawaambia, hakuna mmoja anayesomesha mtoto wake kwenye shule za kata. Wote wanapanda mabasi ya njano siku hizi. Uongo? Mabasi ya njano hapa kati hayapo. Kwa hiyo elimu ya raia wa nchi hii wasio na mahela, wasio na vyeo, wanakwenda kusoma kwenye shule ambazo watoto wetu hawasomi. Kwa nini hamuoni? Kama mnaona, kwa nini hamchukui hatua? Tunataka tuingie serikalini tukarekebishe uchumi, tusimamie na tutunze rasilimali za nchi hii, zikanyanyue shule za watoto wetu wa umma ziwe na mfano kama shule hizo za binafsi. Sasa hawa wanasimamia elimu ambayo hawaamini kuwapeleka watoto wao. Wakati sisi tunakuwa, nimekuwa na watoto wa mwalimu, mtoto wa Nyerere, mtoto wa dereva wa Nyerere, mtoto wa mlinzi wa Nyerere na wananchi wengine wanakwenda shule hii. Sijui mnanielewa jamani. Leo tumejenga ubaguzi wa elimu. Okay, ni vyema wenye uwezo wapeleke watoto wao kwenye shule nzuri. Wafanyabiashara, wakulima, mkipeleka watoto wenu kwenye shule nzuri, jambo jema, nawapongeza. Lakini wale ambao wana jukumu la kusimamia elimu ya watoto wetu wanakoroga elimu, wanakorogea watoto wetu elimu ambayo haina future, haina kesho. Wao wenyewe hawaiamini. Wanapeleka watoto wao kwenye shule za Kiingereza. Unasikia nakwambiaje? Bungeni yo, Mheshimiwa Spika, Serikali yetu kwa sababu inaheshimu sana Kiswahili, ni lugha ya taifa. Taifa letu linapata heshima kubwa sana kwa sababu watoto wetu wanasoma kwa sababu ya Kiswahili. Ukitoka huko watoto wao wanasoma shule gani? Shule za Kiingereza. Hivi tunasema mfumo wa elimu ambao Chadema tunaopigania, tunataka mtoto akitoka Katesh, akitoka Endabash, akitoka kokote, kama walivyokuwa watoto wa Kenya, aweze kwenda mahali popote duniani kushindana kwenye soko la ajira kwa sababu anajua lugha ya kimataifa. Sasa wewe mwananchi wa Katesh ambaye nakutaka uelewe kwamba siasa ni maisha yako, usikae pembeni ukafikiri siasa haikuhusu. Una wajibu wa kuchagua kati ya vyama viwili. Unapenda kusimama upande wa haki, nuru, matumaini, ingia Chadema. Unataka kujiunga na chama kenye dhulumati, wizi wa kura, ulaji wa rasilimali za taifa, giza na rushwa, ingia Chadema. Samahani, ingia CCM, kisha maamuzi uyafanye. Leo Chadema, wengine wetu tuna bahati hatukufa. Msaidizi wangu binafsi kabisa Ben Saanane, kijana alikuwa anasoma PhD. Tumetoka Bukoba kikazi, tukaenda Dodoma, mimi nikabaki bungeni, kiongozi wa upinzani bungeni. Nikamtuma Ben akafanya kazi fulani Dar es Salaam, arudi Dodoma. Alivyokwenda mpaka leo mwaka wa 9 huu. Baba yake na mama yake na wazazi wake na familia haijawahi kuwa na matanga wala kuwa na matanga, kwa sababu mtoto alipotezwa. Na hakupotezwa ameliwa na fisi, amepotezwa, ameuawa na vyombo vya dola. Tumelalamika bungeni, tumetaka basi turejesheni maiti yake. Hadi leo tukataka iundwe tume ya uchunguzi, tukaomba msaada mpaka mashirika ya ujasusi ya Uingereza na Marekani watusaidie kuchunguza kifo cha Ben Saanane, na walikuwa na uwezo huo. Wakatuambia ili tuweze kuchunguza kifo cha Ben Saanane, watu wa FBI na watu wa Scotland Yard kutoka Uingereza, FBI wa Marekani, walikuwa tayari kuisaidia Chadema, lakini wakasema hatuwezi kusaidia bila kuombwa na serikali ya Tanzania. Nikiwa kiongozi wa upinzani bungeni, nikambana Pinda, nikambana Majaliwa wakati huo, nikamwambia tunataka serikali iruhusu inquiry kuhusu msiba wa Ben, kifo cha Ben Saanane, ama Ben yuko wapi? Serikali ikasema jeshi lake la polisi halijashindwa kuchunguza, hawajawahi kufungua jalada, hawajawahi kuchungua chochote, na watu wanatembea barabarani. Kwa hiyo ndugu zangu wa Katesh, taifa letu limepita mahali pagumu, na askari wetu mko hapa. Naomba niwaambie kabisa, katika watu ambao mtabeba lawama na laana ya Watanzania ni nyinyi, kwa sababu moja, pamoja na ushenzi wote ambao tulifanyiwa na serikali ya CCM, ilivyokuja uchaguzi wa mwaka 2020 mkawasaidia CCM kuiba kura. Hii dhambi ni mbaya. Askari imekula kiapo cha kulinda raia na mali zao, na raia hawa kura ni mali zao. Uongo jamani? Askari mmekuwa mnashiriki kunajisi demokrasia katika nchi yetu. Ninyi ni watu wema, najua mnapewa amri, lakini amri mnazopewa lazima na mnyie mtie akili zenu. Msikubali kuingizwa kwenye laana ya watu wengine ambao hawaijui sura ya Mungu. Askari mtambue, hata mfanye nini, CCM itafika mahali itaondoka. Itaondoka kwa kauli na maamuzi ya wananchi hawa. Tunataka serikali ijayo ambayo Mbowe naamini itakuwa ya Chadema iwe serikali inayopenda askari wake. Tuwasaidie askari muishi maisha mazuri. Maisha haya tunayolalamikia, hata askari wetu wamepigika. Uongo jamani? Walimu wamepigika, wakulima wamepigika, Watanzania wote wanalia, wana manunguniko. Sisi wengine tunatembea nchi nzima hii. Ukienda Mtwara kuna msiba, msiba wa umaskini.
Ukienda Lindi hali ndio hiyo, Ruvuma, Njombe, Iringa, Mbeya, Songwe, Rukwa, Morogoro, yani nchi nzima, nenda kokote, hata Dar es Salaam, Kilimanjaro, Arusha, Manyara, Tanga, kila mahali watu wanalia. Asilimia 95 ya Watanzania wananung'unika, aidha watendewe haki, shida ya watoto, shida ya maradhi, shida ya kipato, chakula hakitoshi. Wanaoneemeka ni viongozi wa serikali. Tumeamua kujipa wajibu mzito, tukiamini kwamba Watanzania baada ya kupita kwenye miaka kadhaa ya bonde la uvuli wa mauti, tuna kila sababu ya kujitafuta, kusimama, kujikung'uta vumbi na kwenda mbele. Ndugu zangu wa Katesh, mtakumbuka mwaka 2015 katika uchaguzi ule aliingia madarakani mwenda zake ambaye kwa mujibu wa taratibu za nchi yetu aliapa kuilinda katiba ya nchi. Kiongozi yeyote wa nchi, rais anapoingia madarakani, kazi ya kwanza anaapa kuilinda katiba ya nchi na anatumia mswafu wa dini yake kuapa. Magufuli aliapa kufanya kazi hiyo. Wako waliomchagua, wako ambao hawakumchagua, lakini maadamu ameshaapishwa kuwa rais, alipashwa na anapaswa kuwa rais wa watu wote. Yule bwana mkubwa alivyoingia madarakani, akaingia na visasi. Visasi vyake ni kwamba wale wote waliompinga kwenye uchaguzi mkuu akawageuza maadui. Pamoja na kwamba vyama vingi vya siasa na shughuli za vyama vya siasa ni haki ya kikatiba, yeye kwa kiburi cha madaraka, kwa kiburi cha vyombo vya dola, akaamua kuidharau katiba, akadharau sheria, akapiga marufuku mikutano na shughuli za vyama vya siasa. Lile jambo ni dhambi kubwa kwa wananchi, ni matusi kwa wananchi, kwamba anatokea kiongozi ambaye tumemchagua kwa kura zetu na anaendesha maisha yake Ikulu kwa kodi zetu, anatuzuia uhuru wa kukutana na kuzungumza maisha yetu kwa sababu alipingwa kwenye uchaguzi. Ndugu zangu wa Katesh, uhuru ni kitu cha msingi sana. Watanzania milioni 64 kwa miaka zaidi ya 5 walinyimwa kufanya mikutano ya hadhara, walinyimwa kuzungumza. Sisi hapa tunapozungumza mikutano hii hatuko kwenye ngonjera wala ngoma, tunazungumza maisha yetu, kwa sababu siasa ni maisha. Viongozi wa kisiasa ndio wanaamua hatima ya wananchi wote wa nchi hii. Wewe mwananchi wa Katesh, ukichagua kuipuuza siasa, utaikuta kwenye bei ya unga. Ukiamua kuipuuza siasa, utaikuta kwenye bei ya mafuta ya taa, utaikuta kwenye nguo, utaikuta zahanati, utaikuta kwenye elimu ya mtoto wako. Kwa hiyo maisha ni siasa na siasa ni maisha. Sasa huyu bwana mkubwa kwa ulevi wa madaraka akaamua Watanzania wote zaidi ya milioni 60 wasizungumze. Wanasiasa wa upinzani wakateswa, wananchi wa kawaida wakateswa, wafanyabiashara wakateswa, watumishi hata wa serikali wakateswa. Tanzania ikawa ni mahali pa hofu, watu wakaiogopa siasa. Uongo kweli jamani? Watu wanaogopa kusemezana mambo ya siasa, wengine wakauawa, wengine wakapotezwa. Kwa mara ya kwanza kwenye nchi yetu watu wakauawa Rufiji na vyombo vya dola.
Mamia na mamia ya watu wanauawa, wanawekwa kwenye mifuko ya sandarusi, wanatupwa kwenye delta ya mto Rufiji. Mawimbi yakawaleta mpaka Dar es Salaam, siri ikafichuka. Kwenye Coco Beach Dar es Salaam, Oyster Bay, inaokotwa miili imetupwa Rufiji. Mungu alivyokuwa mkubwa, miili ikaletwa na mawimbi ya maji. Coco Beach zimeokotwa maiti, sio moja, sio tano, sio 10, nyingi. Idadi ya Watanzania ambayo inasemekana waliuawa Rufiji ni zaidi ya 2000. Hawa wanauawa na vyombo vya dola, sio wanauawa kwa magonjwa wala wanyama wa pori. Nchi ikaenda mahali kugumu sana.